Imekuwa ni kitu kizuri tena kwa sababu muda mwingine unajua tunapokutana sisi wasanii vibe inayopatikana ndio hiyo hiyo. Lakini uzuri ni kwamba Bella alinitembelea nyumbani na bahati nzuri kwa kuna producer Yogo anakujaga nyumbani, nilifanya naye katika nyimbo ya Mbio, Yogo. So mara nyingi tunafanya project zetu pale nyumbani na Bella akawepo na ikatokea tu Bella amekuja tukaweza kufanya hiyo collab. Ni nyimbo nzuri na kiukweli tulifanya nyimbo mbili lakini tukachagua moja na nyimbo ambayo tunataka watu wacheze tu kwa sababu ndio maana tumeitoa hii mwisho wa mwaka, kwa sababu unajua mwisho wa mwaka watu wana enjoy, wanaruka tu. Yes.
Sawa, kwenye hiyo hiyo ngoma ndo itakuwa ndo funga mwaka pia kwako.
Siwezi sema kwa sasa hivi kwa sababu anything can happen hapa before hata mwaka haujaisha, kwa sababu tunaenda na ile mood na tunaenda na vibe ambayo watu kwa wanahitaji, kwa sababu nadhani mmeona kuna mabadiliko katika management yangu sasa hivi, ngoma zinatoka tu, ngoma zinatoka tu. Yeah, lakini sasa ngoma ziko nyingi, ngoma ziko nyingi na collaboration pia nyingi sana. Kwa hivyo usishangae tu zinatoka zingine na zingine. Yeah.
Sawa, hii ngoma inaonekana ni ya kwako na Bella, sio Bella kamshirikisha Ali wala kwa nini?
Yeah, ngoma yetu pamoja.
Kwa nini hamjataka iwe mmoja?
Maamuzi tu. Maamuzi tunajua sasa hivi unajua katika worldwide kabisa kuna ile rights in general kwamba huyu amefanya, huyu amefanya, yani in general inakuwa hivyo hivyo. Kila mtu anapata rights zake, naelewa. Kitendo cha mimi kuingiza sauti yangu na mashairi yangu na nini, tayari mimi nina rights zangu. Umeelewa? Lakini sasa sisi mimi na Bella tumekuwa kama marafiki, lakini kama yani marafiki ambao wako close, lakini hivyo yani. Ila sijamaliza, sorry. Sijamaliza. Ila ni kwa sababu imetengeneza chemistry nzuri ya sisi, maana muda mwingi mimi huwa nafanyaga nyimbo kidogo kama zinafanana na Lingala. So ile chemistry yetu inapendeza zaidi kwa watu, ndio maana tukaona tufanye tena na tena. Na mtaona ngoma zingine tena zikitoka mimi na Bella. Tulifanya mbili, tukaamua tuchague moja. Umeelewa? Kwa hiyo tuna options ndio maana ili tuweze kutoa ngoma ambayo itakuwa sahihi kabisa katika kipindi hichi. Imekuwepo nyingi, lakini ndio maisha, ndio mambo yalivyo. Lakini mwaka wangu umeenda vizuri. Mshukuru Mwenyezi Mungu, tumalize mwaka pamoja na watakia nyinyi wote ya Christmas. Na Iringa ni nyumbani. Iringa ni nyumbani na sidhani kama kuna sababu nyingine tena kisha kujibu hivyo kwa sababu unaelewa. Huko ndo chimbuko langu lilikotokea, babangu amezaliwa huko, amelelewa huko na sisi wote ndio watu wa huko huko. Unaelewa eh? Na vile vile yani kama hivyo nilivyosema ni kwamba ni nyumbani kwa sababu mimi mara nyingi napenda kufanya kazi na producers tofauti tofauti, na alika ma producer wanakuja nafanya kazi kwangu. Vile vile tuna producers ambao tuko nao vile vile wachanga, lakini ambao tunaweza kutengeneza beats na nini, demo demo fulani alafu tukafanyia kazi. Kuna hao maproducer ambao kubwa kubwa kama wakina Yogo, kina Kimambo, kina nani, hao tunawalika nyumbani, kina Moko wanakuja wanafanya.
Kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.